Changamoto tunazopitia, shida tunazopitia, tuwe na uhakika ni za muda tu na zinapita, lakini zinatufinyanga, lakini zinatutengeneza. Watu wengi sana wanakata tamaa wanapopita kwenye changamoto hizi, wanachoka, wanarudi nyuma, na wengine wanakufuru na kusema, Mungu uko wapi? Mbona hukunisaidia? Mungu ana majibu ya aina tatu. Jibu la kwanza la Mungu, subiri utengenezwe, ili uive, ili ukomae, ili uwe chombo kilicho safi. Subiri utengenezwe. Lakini jibu lingine la Mungu juu ya maombi unayoomba kwenye changamoto unayopitia, anataka kupima imani yako. Amesikia, lakini anapima imani yako. Aangalie kiwango chako cha kumpenda, kiwango chako cha kumtumaini yeye. Kwa hiyo anajibu la ndio, subiri, hapana. Lazima ukae kwenye maombi ujue Mungu anakujibu nini juu ya hitaji lako. Kama amekaa kimya kwa muda mrefu, inawezekana anasema hapana. Hapana, kwa sababu nikikupa sasa hivi kiburi chako kitasababisha uniache na kuacha kwa muda, ili nikutengeneze, ili nikufinyange, nitakapokupa uwe na uwezo wa kuhendo. Mara nyingi nauliza watu swali, Mchungaji Margaret, hivi ukapata bilioni 1 hapo unafanyaje? 1B imeingizwa kwenye akaunti yako, unafanyaje? Unaweza ukapata ugonjwa wa akili, unaweza ukavurugikiwa, lakini Mungu anaweza kukupeleka kwenye vitu vidogo vidogo kwa kadri unavyokuwa, ili atakapokuleta kwenye vitu vikubwa yeye apewe utukufu. Anakufinyanga, anakutengeneza, anakuumba, anakuunda, ili vitakapokuja vingi utukufu wa Bwana uwe ushuhuda kwako badala ya kuchanganyikiwa. Haleluya.